Ndoto ambayo ilinipa tafsiri ya Rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Benjamin William Mkapa, kwamba amefariki dunia usiku wa kuamkia Julai 24, kwa maana ya usiku katikati ya ndoto, katika hospitali jijini Dar es Salaam. Lakini bado ilinipeleka mbali na tafsiri ya kwamba ya Benjamin William Mkapa alizaliwa Novemba 12 mnamo mwaka 1938 huko Ndanda Masasi mkoani Mtwara, na amefariki Julai 24, 2020 jijini Dar es Salaam. Bado kizungumkuti na kuhaha hapa na pale, kudhani ya kwamba bado ilikuwa ni ndoto tu. Lakini ilinipeleka mbali. Mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 15 alikwenda seminari darasa la 8, huyu rais mstaafu. Lakini mwaka 1957 alichaguliwa kwenda St. Francis College Pugu, ambayo ilikuwa ni shule kuu ya Wakatoliki Tanganyika. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda, ambapo mwaka 1962 alihitimu shahada yake ya kwanza kwenye lugha ya Kiingereza. Lakini bado ndoto hiyo ikanitafsiria. Mwaka 1963 alijiunga na chuo kikuu cha Columbia, ambapo alipata shahada ya uzamili kwenye mambo ya kimataifa. Bado ikanipeleka kwenye nyadhifa zake za uongozi na ikaniambia kwamba huyu Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, alitumikia nyadhifa mbalimbali serikalini, ikiwemo kuwa mmoja wa maafisa mkoani Dodoma. Katika kuitumikia nchi mwaka 1982 Mwalimu Nyerere alimtuma kuongoza mpango wa Tanzania na Canada, ambapo ulilenga kujenga mahusiano katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu na uchumi. Pia alikuwa kiongozi wa mpango mwingine wa nchi katika kutengeneza mahusiano ya kimaendeleo na Marekani kati ya mwaka 1983 na mwaka 1984. Ndoto hiyo bado iliniongoza kwenye tafsiri ya Rais mstaafu Benjamin William Mkapa kwenye kuongoza wizara. Wakati huo bado sijui nini ambacho kitakwenda kutokea katika uongozi wa serikali ya kwanza ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mkapa aliteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na akahudumu kutoka mwaka 1977 hadi mwaka 1980. Baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa habari na utamaduni kati ya mwaka 1980 mpaka mwaka 1982. Marehemu Mkapa aliteuliwa tena kuwa waziri wa mambo ya nje kati ya mwaka 1984 mpaka mwaka 1990. Ndoto hiyo wakati inaona kabisa kwenda kuelekea mwisho, kwa maana ya kwamba tafsiri ya kuniambia kwamba alishawahi kuhudumu huyu kwenye ngazi ya urais. Mwaka 1995 marehemu rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa aliteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi huo ndio ulikuwa wa kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, na alishinda na kutangazwa kuwa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 23 mwaka 1995 akaapishwa rasmi. Alihudumu Ikulu kwa miaka 10 kutoka mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Lakini kwenye kutoa huduma hii ya kuwa kiongozi wa ngazi ya juu kwa maana ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya mengi makubwa. Alihudumu vingi vingi, lakini bado aliacha historia, aliacha alama na kuondoa lawama. Nafasi nyingine alizozihudumu, April 1972 Mwalimu Nyerere alimteua kuwa mhariri mtendaji wa Daily News. Tunaona kabisa nafasi yake ya kuwa miongoni mwa mwanahabari mwenzetu ambaye alitumikia Tanzania kwa vitu vingi vikubwa. Muda mfupi baadaye Mwalimu alimteua kuwa press secretariat wa rais. Mwaka huo huo Mwalimu alimwagiza aanzishe shirika la habari Tanzania, SHIHATA, na kuwa mtendaji mkuu wake. Mwaka 1976 akamteua kuwa balozi huko Nigeria. Lakini mwaka 1982 aliteuliwa kuwa balozi wa Canada. Mwaka 1983 mpaka mwaka 1984 aliteuliwa kuwa balozi nchini Marekani.
Huyu ndiye Benjamin William Mkapa. Hakika ndoto hii ilinishtusha usingizini. Kama kawaida ya vijana, kuperuzi hapa na pale kwa maana ya kuangalia nini ambacho kinaendelea. Kile nilichokiota kikawa kweli. Taarifa rasmi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, usiku wa kuamkia tarehe 24 ya mwezi wa 7 2020, taarifa rasmi ya kwamba aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Baba Benjamin William Mkapa amepoteza maisha wakati akipatiwa matibabu jijini Dar es Salaam. Hakika shujaa ameumaliza mwendo. Hakika yeye alikuwa anatosha kufanya vyote hivi. Yeye ametangulia, nasi tutafuata. Kuna haja ya kujiuliza, tunaitengenezaje siku ya kesho kwenye leo ambayo tunaipata nafasi? Ametuachia vitu vingi ambavyo tutajiuliza, lakini bado nafasi iko kwako. Mimi naitwa Ali Kashmiri.